Yeah, I have only three issues to put across. My name is Wycliffe Omondi from Migori.
Toa mask, ongea na sauti.
Okay. Okay, mi nataka tu kusema mambo machache tu, si mingi. Goes to food prices. It is not all about unga. It is about all food prices. Sasa kama unga ilikuwa 230 wakati wa handshake. Sukari pia ilikuwa 302 kg. Ilikuwa haikuwa. Sasa mi mambo ya handshake, nikianza na mambo ya handshake, mi naona baba na Uhuru walifanya kazi, walijenga Nairobi Expressway, walijenga reli.
Acha unga ipande bwana, acha sukari ipande.
Nadanganya ama nasidanganyi? Sinasema ukweli.
Wakikuyu hawakunywangi chai.
Wacha ipande.
Haya, wakati wa handshake kulikuwa na kazi mtaani, si ndio?
Hata kulangi ugali.
Sima vijana wenye hawakuwa na kazi walipata kazi, lakini venye Ruto aliingia, sio zote zilienda. Si kuna wenye hata ajui anaenda kukula nini, hata ajui rent anaenda kulipaje. Lakini wakati wa handshake kulikuwa na kazi mtaani, at least huyo mzee anaweza kupata pesa kidogo hata kulipa rent, si ndio? Haya, tukienda kwa Mudavadi, Mudavadi si amesha kuwa kwa deputy president. To me, Mudavadi history, mimi sijaiona chenye amefanya hii Kenya. Hata kama alikuwa deputy president, hata sijaisikia history yake amefanya kitu. Saa Mudavadi is out of, yani hawezi kuwa president. Mwenye anaweza kuwa president huko Western, tuseme mtu kaa Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa have a pure mind. Watu kama Wajackoyah, those people have about a pure mind. Ndio? Hawa ni ati they have an idea to bring Kenya up, to bring Kenya up.
Wewe unakunywa bangi, Wajackoyah atakutetea nini?
Sasa tukiingia kwa baba sasa, baba is very powerful. Ni venye tu uongozi ndio imemkataza kupata, si ndio? Baba is very powerful and baba is ready to work for people, si ndio? Sasa mi nikimaliza nasema hivi, tafadhali President William Ruto,
Huyo ni president yako.
ulisema utaangalia maslahi ya hustlers, lakini this time we have got a burden. You are overburdening us. Let's do something on it. Thank you.